DOG.
Yes.
Unajua Tuesday manze inakuanga ni siku yetu ya kutuma ma shout out.
Yes.
Watu wetu wenye wanatu hold down. Big shout out yetu inaendea kina nani bro?
Kwanza anza na wale wamesubscribe.
Special shout out to those who are holding us and those who are supporting us pale hivyo No Idea Podcast.
Kuna dem moja pale Dynamic Mall, eh?
Dynamic Mall.
Fika pahali inaitwa Yan Paradise.
Ateke.
Yan Paradise. Tana na dem anaitwa Linet.
Manze jo tuliingia pale kwa Linet.
Yes.
Manze tukaona venye amechapa mamantari nini nini, mauzi.
Na ni vitu kali. Apart from Linet,
Big shout out to Vivi, Mzigo Ego.
wanafanya delivery, eh? Ndio maana mzigo igo.
Mzigo iishie.
Hapo hapo tu kuna jamaa anaitwa Charles Techland Solution.
Mambo ya PS nini nini.
Mtoto anakusumbua, oh, mami dadi ni baye PS. Fika tu Dynamic Mall tena.
Dynamic Mall ground floor.
Ulizia tu hapo ground floor. Techland Solution iko wapi?
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
Kabisa.
Yes man.
Niambie.
Bwana DOG, umeshindaje bro?
Niko vizuri.
Leo tumechelewa kuingia studioni kidogo kwa sababu tulikuwa na pilka pilka.
Hawawezi jua kama tumechelewa.
Unajua watu wanafanya, si ati ni podcast tunafanyanga peke yake.
Hii si ni ya kuja baadaye kuongea umbea.
After tumesha control mambo zingine.
Kabisa.
Sisi tuko na a lot on our plates na bado we need to kushughulika hapa na pale, au si?
Yes. Kweli kabisa.
Yeah man, so jana tukitembea tembea manze, tulikutana na watu wetu, but yao tutawapiga big shout out tukishafanya nini, tukisha introduce show, si ndio?
Kabisa.
Yeah man. Uko na nini mpya bro? Ma, what's new, what's popping, ni nini?
Yes. Leo nikaa sina kitu.
Hauwezi kuwa unakosa kitu, huwezi kosa kitu bro.
Leo nikaa sina kitu.
Kwa hivyo tuanguke nayo.
Tuanguke nayo tu.
Tuanguke nayo juu
Za juu juu tutafanya kesho za juu juu.
si ndio eh?
Kesho ni umbea.
Tuesday inakuanga siku yetu ya nini bro?
Tuesday ndio big ups.
Your big ups. Wall and father, wacha.
Ainaga nini mingi, tukienda sana ni 30 minutes tumeacha.
Yes man. Wacha tuanguke nayo. Kwanza kabisa wacha nitoe jacket. Because hapa hii room inakuanga moto sana.
Leo hatuna politics.
Hatuna politics lakini na leo kabaridi ka Nairobi umekasikia kweli bro? Nairobi kuna njeve bro.
Bana, nakwambia baridi ya Nairobi haijarudi.
Na sasa wale watu wanaishi huko Limuru watasema nini? Kikuyu nini?
Baridi ya Nairobi haijarudi.
Yeah man.
Baridi ya wakati huu jamaa anaitwa Mugabe Were alikufa. Ule alishutiwa.
Yes.
Bro, baridi ili extend mpaka mwezi wa 9.
Ilikuwa inaomboleza.
Sijui. Yaani unaona tu mist tu.
Bro, before to introduce show, mimi nimekuwa nikinotice ni kama weather ya Nairobi imechange completely.
Naam. Si umekuja ni kama imechange.
Bro, tulikuwa tunajua June na July njeve hatri.
No, Nairobi in general. Nimewahi kukupea hii story, nimeenda Dandora kutafuta bro, kapata alihamaga. Yaani Nairobi ilikuwaga ina drizzle asubuhi by nature to all through. Jua itatoka baadaye.
Ilikuwa kali Limuru.
Alafu saa hizi, alafu ikakuja mwezi wa 6, 7, inaweza ingia 8, baridi. Na hiyo baridi hiyo sasa ni ile sio Nairobi tu, hiyo waga I think sijui ni Kenya ama ni dunia mzima, ya Afrika mzima.
Kenya mzima. But cost ya kukuanga. Najua Kenya is the only country bro yenye iko na, sijui ni kama ni ukitaka iko na winter, hiyo ingine ilikuwa inaitwa summer.
Summer.
Iko na zote bro.
Ndani yake at the same time.
Ndani yake. We are blessed man.
Ukiona huku kuna baridi unaenda huku kuna joto.
Hey! Baridi ya August imenishangaza sana. August.
Hapana, they are just scraping off. Unajua tulifaa tuhisi hii baridi July.
Hatukuwa tukuizi.
So inakuwa tu scrapped off.
Inamaanisha tunaweza gongwa na nje hivi hadi Disemba au ni?
Hakuna, haimalizi 1 week hii.
Oh, hii ni ya Kierere. Vitisho baridi.
Ile ilikuwa iletwe ndio boss amegundua bwana mkupeleka hizi. So amezileta tu zote mara moja pa.
Wanasemanga akaka weather ni weather for two.
For 2 days.
For two people. Two individuals.
Nani na nani hao?
Yani kabaridi kakiwa hivi bro. Hiyo ndio time hadi unakumbuka ex.
Kama hujaoa, unakumbuka ex manze jo. Ushaingia kwa sheet hivi bro. Kwa blanketi ukaingia kwa bed. Sheets ni baridi. Manze jo, una imagine jo mwenzangu akiwa hapa manze.
Hiyo hutokea.
Hiyo ndio methali moja Waluhya wanasemanga. Sholire, shoalia, shoalia shilera amaloro.
Hiyo saying ni ndefu.
Shoalia shilera amaloro.
Inasemaje?
Chenye ulikula huwa kinalekuletea ndoto. Without any further ado, wacha tuanguke nayo. Ladies and gentlemen, welcome to No Idea Podcast, and my name is Akali the Great.
Niite DOG.
Bwana DOG.
Yes.
Unajua Tuesday manze inakuanga ni siku yetu ya kutuma ma shout out.
Yes.
Watu wetu wenye wanatu hold down, they are rooting for No Idea Podcast. Manze jo, hii ni siku yao man.
Kabisa.
Jana jo, tukipiga ma round round zetu hivi, tumekutana na mafans manze, wanatuambia keep doing what you are doing.
Yes.
Kumbe hata wanatuonanga huku nje na wasemi bro.
Hawasemi.
Hey,
Na tumeshinda tukiwaambia acheni comment.
wacheni comment, hawaachi man.
Hawaachi.
Which means hata wao hawana idea. So no idea is becoming bigger. Sisi wote hatuna idea.
Wenye hawana idea wote ndio wanaiwatch.
Manze jo, leo big shout out yetu inaendea kina nani bro?
Kwanza anza na wale wamesubscribe.
Special shout out to those who are holding us and those who are supporting us pale hivyo No Idea Podcast. Today tumeklika 171 subscribers, mana badman.
Kabisa.
Manze jo, tunawatambua tu sana, mmetushikilia sana manze.
Wametushikilia hawa. Mpaka yule dem alishtuka jana.
Alishtuka
1 month na mko na over 150. What do you mean?
bro, are we overworking? Tutawachosha na content, tutawachosha na kazi walai.
We are working smart.
Yes man.
So kuna dem moja pale Dynamic Mall, eh?
Dynamic Mall hapa tu inaitwa hii avenue inaitwa Tom Mboya Street.
Yes. Hii ni Tom Mboya Street hii. Hii si avenue, hii ni street hii.
Oh, mana bad man. Makosa ni yangu, makosa ni yangu. Tom Mboya Street.
So hapo Dynamic Mall.
Yes.
Kama una shida yeyote, unataka kushona sweta nini nini, because I understand it is now something coming back ya kwamba unaweza shona hata koti,
Manze, wanaitanga aje? Ni crochet ama ni nini?
crochet, yeah.
Kwa ni crochet. Hey, makosa ni yangu, Luya mingi.
Na knitting.
Hey.
Ukitaka kila aina ya uzi na hizo masindano zao, fika pahali inaitwa Yarn Paradise.
Yes. Ateke.
Yarn Paradise.
Young Paradise.
Kutana na dema anaitwa Linet.
Manze jo, tuliingia pale kwa Linet.
Yes.
Manze tukaona venye amechapa mandhari nini nini, mauzi.
Na ni vitu kali.
Bro, unajua hiyo hizo nini zimekuwa knitted, zenye ni handmade bro. They are pretty expensive manze.
Zinafaa kuwa expensive sana because they consume time, bro.
Kuna kanini fulani alikuwa ako nako jo. Kadogo tu hivi, sijui ni kanini.
Wewe ukaita bra.
Mimi nilikuwa nafikiria ni boob top jo. Kwani boob top zilienda wapi mzee?
Oh, Waluya na mambo ya ndani.
Tulia bro, tulia. Za ndani shehe. Hii ni boob top ama ni nini? Kumbe ni kanini?
Kascarf tu.
Kascarf tu manze.
Design yake.
Ati alikuwa anaiuza ngapi bro?
Nimesahau.
Siwezi kumbuka bei, but kalikuwa spend.
Nimesahau.
Kwanza alisema bei nikashtuka. You know, for so long mimi nimekuwa nikiona madhangu akishona hizo vitambaa nini nini and stuff and stuff. Unaona? Sikuwahi jua hii kitu nitakuja kutana nayo in future. In fact, mimi nilikuwa nafikiria hizo vitu zimeenda. And you know, the Gen Z have been so creative around this thing ya kushona hii. Wanajishonea kakladi manze, ka mini skirt fulani, ka fiti, ka beach.
Jana ulitaka ya kiatu.
Mimi nilikuwa nataka wanishone ka kiatu jojo nje venjeve jo.
Talking of that, wacha hii ya kushindia nyumbani. Hii kitu sio ya leo. Mtu asidhani ni new thing to us.
Ah, it's not a new thing.
Sisi tumevaa hizo sweta zimekrocetiwa na sisters zetu.
Kabisa.
Mimi nilikuwa na kiatu kweli ya kutembea nje. Madhe alishona hii ya juu, afu chini ile kiatu imeisha, akachukua sole, akaattach. Nilikuwa na kiatu safi sana.
Yes, man.
So hizo vitu, and do you know why they are expensive today? Back then they were not expensive because kila mama angefanya hii kitu. Right now very few people wako na hiyo akili.
Skill, creativity.
Yes. And Vile unakaa chini unaanza kudevelop a website from the scratch mpaka mwisho. That is the same same way huu mtu anakaa chini anawaza, anafikiria.
Yes. Hiyo si AI, sio AI.
Sio AI. How am I supposed to do this thing? Nataka hapa inapita white, hapa inapita sijui rangi gani. Wewe utajuaje hapa nikipiga hivi ati itaenda white all round?
Haiwezi jua.
Yes, skills. So that is why they are expensive. Apart from Linet, tulikutana tena na mwenye anaitwa Vivian.
Vivi.
Ako pale pia Mzigo Go ama Mzigo Igo.
Big shout out to Vivi. Mzigo Ego.
Wanafanya delivery, eh? Ndio maana Mzigo Igo.
Mzigo iishie.
Okay. Kwa hiyo yeye ukitaka vitu ukiitisha kwake anaweza tuma pahali upo.
Pia wako pale Dynamic Mall.
Hapo hapo Dynamic. Kwanza she's a very good lady because yeye ndiye alituambia sina hiki, ulizeni hapa Young Paradise.
Yes. Yeah. Imagine, man. Exactly.
Huo ni mtu roho safi.
Roho safi kabisa, man. Tukiwa na watu kama hao hii Kenya, mbona tusifike Singapore?
Angekuwa mtu roho chafu angefikia hapo kwake. Ana na ana na hiyo story.
Hataki mwenzake asikie fiti.
Linet angepata hii kitu na sisi tungeikosa.
Walai.
So Vivian ni mtu roho safi sana kabisa.
Ama millennial. Millennial shida ni sisi ama nini? Na roho mbaya ni
Bana, sisi ndio roho safi. Sisi ndio roho safi ya kale.
Roho safi na tulikataa kufunza wenzetu online writing.
Okay, ni mchanganyiko.
Yes man.
It's a mix up.
Big shout out to nani mwingine bro?
Hapo hapo tu kuna jamaa anaitwa Charles.
Charles.
Charles anafanya na nini? Techland Solution.
Mambo ya PS nini nini.
Mtoto anakusumbua, oh, mami, daddy, ni baye PS. Fika tu Dynamic Mall tena.
Dynamic Mall, ground floor.
Ulizia tu hapo ground floor. Techland Solution iko wapi?
Tekla Solutions, where they?
Ndio hii hapa. Ndio hii hapa.
Ndio itu hapa.
Kutana na Charles atakusort. Sio PS peke yake. Niliona wako na tablet zile za watoto.
Kids tablets.
I think wako na simu kama hizi kabisa.
Kabisa.
Yani so many electronics wako nazo pale.
Yes.
Yes.
Mana Badman, big shout out to all those who are holding wenye wanapiga biashara zote hapa Kenya na hatujawafikia. You never know your day.
Siku moja tutakutana hapo kwako tu.
Tutakuwa tunapiga piga tu na utatuona tu.
Hapo kwako tu. Sisi ni roho safi.
Na pia mkituona tao, sisi si master. Sisi ni watu wa home, sivyo?
Umbea imetujaa.
Umbea imetujaa.
Ndio imetuleta tuongee hapa.
Ndio imetuleta tuongee hapa.
Exactly.
Say hi manze.
Say hi.
Kuna jamaa aliniangalia sana kwa gari akashindwa rada na huyu amenicheki ama nini?
Huyu ni yule ng'ombe si ye?
Ile ni ile ghasia ile ama nini?
Yule ng'ombe si. Na mbona sioni yule nywele nyeupe kando yake? Ah, hatuko attached, hatuko attached.
Hatuko attached.
Bwana, hatuwezi anza hii topic ya leo kama tujagusia High Choice.
Yes man.
Hii show haiwezi flow.
High Choice jana jo. Jana High Choice walituangushia bonge la kangamoko manze.
Na wanasema ni kionjo.
Buda, kama ushaiona pasapasa ya Jamaica, this is the true definition of pasapasa. Straight out of High Choice, Tanzania. Maeneo gani bro?
Panaitwa wapi? Hapa Moshi.
Boma la ng'ombe ama nini?
Boma Ng'ombe.
Wanashangaa Tanzania wapi? Wachapie bro.
Panda tu gari sana sana Dolphin, but Dolphin ina take time sana njiani. So chukua tu gari za Namanga boda hapa.
Yes man.
Shuka Namanga, chukua gari hapo hapo Namanga, ushukia Arusha.
Yes bana.
Ukipanda gari yeyote sasa inaenda hivyo. Waambie nishukishe baa mpya. Hiyo baa mpya ndiyo High Choice.
Hiyo baa mpya ndio High Choice.
Yes.
Hey.
Ama akukushukisha tu hapo hapo boma. Boda boda yeyote tu. Naenda High Choice, naenda High Choice. High Choice. Badilisha kidogo.
Usikuwe tu mshamba mshamba hapa, mubarabara hapa.
Usiseme High Choice. Sema naenda High Choice.
High Choice. High Choice. Usiende huko kuwa balance. Usibalance wewe ni mgeni. Ukifika huko do what the Romans do.
Exactly.
Au sio?
Na kula nyama pale nzuri sana. Kuna chef wangu alikuwa hapa anaitwa John, ameenda bana. Huyo kijana alikuwa Zuberi, si uvuta bangi?
Kwa nini? Shida ni?
Ukijaribu kumchezea na anakuchezea zaidi. So sijui waliulizana nini.
Alimwambia zidi.
Mimi nampigia naambia bana nipe John. Ah, wewe unauliza nani? Nilifuta kitambo.
Zuberi punguza moshi bana. Unaona venye moshi inafanya Harmonize? Anakohoa studioni. Punguza jamaa.
Ndio hivyo bro.
Hacho sinaleta raha sana.
Sana.
Bro, on top of the hour manze.
Na mbona hujagusia ile picha, ile video nyingine?
Haitaki kwenda huko. Waende huko kwa channel wataipata.
Wacha hii ya kudance, kuna nyingine.
Siendi huko kabisa. Hiyo hata tuwezi post. Hiyo ukitaka kuona kuja High Choice. By the way, we will be doing a nightlife in TZ soon on our trip, si ndio?
Yes. Mchana tuna shoot, tunarudi tunalala.
So hizi video tunawashow manze,
Usiku tukiingia tu ni live.
ni live jo.
Yes.
Itabidi YouTube we drop hiyo kitu down juu. We are not taking back anything. Au sio?
Kabisa.
Sisi huko tunaenda kupiga shughuli, au sio?
Ni shughuli inatupeleka. Na tena leo Mavoko amenipigia simu.
Mavoko anasemaje?
Hamjashuka?
Ai, Mavoko mwambie tulie bana. Paka lazima tuache mipango hapa Kenya, tumepanga mzuri bro.
Nikaambia bana Akali ana dharura anaenda nyumbani hii weekend. By Jumapili au Jumatatu inshallah atakuwa amerudi, ndio tujipange tu tushuke.
Tunaanguka na tuzidi kabisa.
Hatuendi na air, tunaenda na barabara.
Lazima tuenjoy. Ima tunaendaje 40 minutes bro?
Tunaenda na barabara, tunawaonesha hivi tumefika hapa.
Tuone mandhari.
Ndio hii tunavuka boda cha ukweli. Tunaingia gari ya Arusha. Haya mandhari ya Arusha ni hii hapa. Tuko Arusha sasa. Tunaondoka. Tumeenda, tumeenda. Haya sasa hapa ndio boma la ng'ombe.
Boma la ng'ombe. Alafu tukishamaliza tunainua wapi?
Da.
Dar es Salaam.
Tunataka tukanyage da tena.
Mana bad man.
Joto, joto, joto.
Huko ni mavest tu. Arusha kuna joto.
Azi baridi sana.
Shindwe pepo chafu. Sipendi baridi. Ila choice italeta.
High choice italeta joto kabisa.
High choice italeta joto fulani.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.